Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kwa hiyo nawashukuru sana wataalamu wetu kutoka Policy Forum kwa msaada wenu na vile vile utaalamu. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru tena wataalamu wote wa pande mbili kwa pamoja kwa kufanya kazi ya kutafsiri miongozo hii kwa lugha rahisi ya Kiswahili ambayo inaeleweka vizuri kwa wananchi wote, hasa viongozi wetu walio katika mamlaka za serikali za mitaa ambao ndio walengwa wakuu wa miongozo hii. Ndugu washiriki, mwaka 2016 Ofisi ya Rais TAMISEMI iliomba msaada wa Policy Forum wa kuandika kwa lugha rahisi ya Kiswahili na kusambaza miongozo ambayo inatumika katika ngazi za serikali za mitaa nchini. Kazi hiyo imekamilika. Ndugu washiriki, Policy Forum katika kazi hiyo waligharamia zoezi zima na pia wameahidi kugharamia na kusimamia usambazaji katika serikali za mitaa. Nawapongeza sana kwa kujitolea huko na kuonyesha jinsi gani mko pamoja na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaimarisha serikali zetu za mitaa ili ziweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Hii ofisi tunaita Ofisi ya Rais TAMISEMI imetambaa kuanzia Ikulu mpaka kwenye kijiji. Ukienda kwenye shule ya msingi imeandikwa Ofisi ya Rais TAMISEMI, halmashauri fulani, shule ya msingi fulani. Kuanzia kwenye kijiji mpaka Ikulu. Kwa hiyo ni ofisi kubwa namna gani? Ni ofisi kubwa sana. Na hao wote wako chini ya dhamana ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndo waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa. Sisi wote waziri wa nchi, yeye amepewa dhamana ya kusimamia kwa niaba ya waziri mwenye dhamana. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la kuisaidia ofisi ya Rais TAMISEMI itimize majukumu kikamilifu, ikiwa pamoja na kuwasaidia wenzetu walio kwenye ngazi zile za wananchi, ni la muhimu sana, na nashukuru sana tena ndugu zetu wa Policy Forum. Mimi binafsi nimefanya kazi na Policy Forum tangu ilivyokuwa inaitwa NGO Policy Forum. Nimefanya kazi binafsi na ndugu Hebron Mwakagenda tangu alipokuwa kijana mpaka sasa hivi ameanza kuzeeka. Lakini mimi nimewambia tu nilikuwa kwenye kamati ya mkakati wa kupunguza umaskini PRS tangu mwaka 2000 tunashirikiana na Mwakagenda. Nilikuwa mjumbe wa kamati ya maboresho ya serikali za mitaa nikiwakilisha Wizara ya Maji wakati ule. Nilikuwa mjumbe wa kamati ya bajeti kitaifa. Pia nilikuwa mjumbe wa kamati ya mapitio ya mwisho ya utekelezaji wa mkakati wa kupunguza umaskini ambayo ilikuja na mkukuta wa kwanza na mkukuta wa pili. Kwa hiyo ni jinsi gani nilikuwa karibu na wenzetu wa Policy Forum tangu wakati ule. Naomba kuwakumbusha tena kwa muktadha huo, turudi kwenye mada, miongozo ya mfumo wa utoaji wa ruzuku ya maendeleo kwa mamlaka za serikali za mitaa inajumuisha maeneo matatu muhimu. Kwanza, mwongozo wa utekelezaji na uendeshaji, na hii inawapa mwongozo watekelezaji kuzingatia sera, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo sahihi ya serikali. Kuna mwongozo wa ufuatiliaji na tathmini, umezingatia namna ambavyo jamii kupitia viongozi wa jamii itashiriki katika kufuatilia utekelezaji katika maeneo yao, na hapa umeguswa moja kwa moja waheshimiwa madiwani. Na tatu, mwongozo wa upimaji wa matokeo kwa mwaka, na hapo umewekwa ushirikiano wa wadau kuzipitia kwa kina taarifa za utekelezaji Na ikiwezekana katika ngazi mbalimbali kutoa alama za hali ya utendaji kwa vigezo vilivyokubalika. Maanake tunajua kama alivyosema naibu katibu mkuu hapa, fedha za utekelezaji kwa sasa hivi zinashuka katika ngazi za chini kabisa, zinakwenda kwenye shule za msingi, zinakwenda kwenye shule za sekondari, zinakwenda kwenye serikali za vijiji, zinakwenda kwenye kata, fedha za utekelezaji wa miradi mbalimbali. Na sasa hivi tunasisitiza matumizi ya mafundi wa vijijini kujenga miundombinu mbalimbali. Halmashauri inaingia mkataba na mafundi wa vijijini, kata inaingia mkataba na mafundi wa vijijini, kijiji kinaingia mkataba na mafundi wa vijijini kujenga miundombinu, madarasa ya shule ya msingi, madarasa ya sekondari, vituo vya afya na kadhalika, chini ya usimamizi wa wahandisi wetu katika halmashauri za wilaya. Kwa hiyo ni muhimu sana, mwongozo huu umekuja muda sahihi ambao ni muhimu sana kuweza kuwawezesha wenzetu katika jamii, viongozi wa jamii, waheshimiwa madiwani, kufuatilia utekelezaji unaofanyika katika maeneo yao. Nilikuwa nateta hapo kabla sijaingia hapo kwamba tunahitaji pia, ili kusudi miongozo hii iwe na nguvu zaidi, tunahitaji kupitia baadhi ya sheria ili kusudi kuwapa nguvu wenzetu madiwani wanapokwenda kukagua miradi waweze kupokelewa vizuri na waweze kupata ushirikiano sasa kisheria. Hiyo tutaipeleka serikalini, hatimaye iende bungeni kwa ajili ya kufanyia mabadiliko. Mheshimiwa washiriki, jumla ya nakala 33,600 zimeshachapishwa tayari na Policy Forum, na baada ya uzinduzi wa leo zitasambazwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Nitoe wito kwa mamlaka za serikali za mitaa, narudia hapo, nitoe agizo, sio wito. Nitoe agizo kwa mamlaka za serikali za mitaa zote nchini kuhakikisha kuwa miongozo hii haiwekwi kwenye makabati, itumike kwa malengo yaliyokusudiwa ili iweze kuleta ufanisi katika utendaji ndani ya mamlaka za serikali za mitaa. Na nimeambiwa Policy Forum wako tayari kuchapisha na kusambaza nakala nyingi zaidi pindi itakapoonekana nakala zilizopo hazitosheleze mahitaji. Napenda kurudia kuwashukuru sana Policy Forum kwa ahadi hii. Na mimi nadhani hapa wametumia diplomasia kusema kwamba hizi nakala zitakaposambazwa zikaisha na zikaonekana zimetumika vizuri, ndipo wataamua tena kutufadhili tena. Wametumia diplomasia na mimi nimeelewa hapo kwa sababu nimepitia mafunzo ya diplomasia. Asanteni sana Policy Forum kwa ahadi hiyo, tena kwa msaada huu, asante sana. Ndugu washiriki, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa pamoja ndugu zetu wa Policy Forum pamoja na wataalamu wetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba hivi karibuni tutasaini mkataba wa ushirikiano baina ya Policy Forum na Ofisi ya Rais TAMISEMI wenye lengo la kurasimisha mahusiano yetu na kupanua zaidi wigo wa kuendelea kushirikiana kwa manufaa ya pande zote mbili. Ni imani yangu kwamba mkataba wa ushirikiano utasainiwa mapema iwezekanavyo ili azma yetu ya kuimarisha ushirikiano iweze kutimia. Sambamba na hilo, ninaagiza halmashauri zote nchini zitoe ushirikiano au zianze kutoa ushirikiano kwa wadau wa wananchi, kwa wadau na wananchi, kwa kuwa tayari kutoa taarifa mbalimbali mara zinapohitajika bila kuuliza uliza, bila kinyongo. Lakini taarifa hizo zitolewe kwa kuzingatia sheria ya utoaji taarifa kwa umma iliyopitishwa na Bunge mwaka 2017. Hiyo sheria inaainisha, kwa sababu mtu hawezi kuja ofisini akadai taarifa za ununuzi wa silaha.
Lazima akidai taarifa za ununuzi wa silaha utamwambia sasa hii iko nje ya uwezo wetu. Lakini kama mtu anadai taarifa zinazohusu maendeleo ya wananchi, hiyo ni lazima kutoa. Mtu anauliza taarifa ya mradi fulani haujakamilika, ni kwa sababu gani haujakamilika? Taarifa ile lazima itoke, kwa sababu ile ina manufaa kwa wananchi. Ndugu washiriki, natumia nafasi hii kwa mara nyingine kuwatakia kila la heri katika kudumisha ushirikiano wa kitaalamu, na ninaamini huko tuendako tutaendelea kushirikiana zaidi tukiwa na lengo moja la kuimarisha utoaji wa huduma bora kwa weledi, uadilifu mkubwa katika ngazi zote za serikali za mitaa, ili tuweze kuboresha zaidi utendaji wetu na hivyo kutoa huduma bora kwa wananchi. Ndugu washiriki, natoa rai kwamba kuanzia leo Ofisi ya Rais TAMISEMI na Policy Forum muanze kusambaza miongozo hii ambayo inazinduliwa leo katika halmashauri zote nchini kama mlivyojipanga. Kwa maneno hayo machache, natangaza rasmi kuwa miongozo ya mifumo ya utoaji wa ruzuku ya maendeleo ya serikali za mitaa imezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.